Mwanafunzi mwenye umri wa miaka 10 mkazi wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha amedai kuwa amejeruhika mkono wake wa kushoto baada ya kuchomwa na kisu chenye moto na baba yake mzazi kwa tuhuma za kuiba fedha kiasi cha shilingi 30,000 ambazo alitaka kutumia kama nauli ya kutoroka nyumbani pamoja na mama yake kutokana na ukatili wa baba huyo. Mwanafunzi huyo akizungumza na waandishi wa habari akiwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arumeru amesema alilazimika kuiba fedha hizo kwa mwalimu wake, lakini muda mfupi baadaye aligundulika na baba yake kumchoma mkono kwa kutumia kisu alichokuwa amekiweka kwenye moto wa gesi.
Asubuhi nilikuwa tu naenda shuleni. Baba akaniambia hivi, nilikuwa kisa sijasaishiwa, akaniambia hivi, nikitoka kazini siwakute nyumbani. Sawa. Akatuma mtu wa pikipiki. Alivyotuma mtu wa pikipiki akamwambia hivi, mwambie hivi huyo mtoto wake asiwakute nyumbani. Haya, akaja tukaambiwa. Mama akanichukua akanipeleka kwa huyo mwalimu. Kwa huyo mwalimu nikakaa kaa siku 4. Nilivyokaa siku 4 nikaja nikachukua hiyo hela ya mwalimu kama nauli niondoke na mama. Baba akasikia. Baba akanipiga, akaninyonga hivi, akanichoma hapa hivi.
Wewe ni mtoto wa ngapi kwa babako?
Wa kwanza.
Mtoto wa kwanza. Mko wangapi kwenu?
Ndio. Wawili.
Mko wawili.
Ndio.
Aidha, mwanafunzi huyo ameeleza kuwa hivi karibuni baba yake alimjeruhi mama yake kwa kumrushia glasi kichwani baada ya kupika mihogo badala ya kuku.
Tulikuwa tumelala usiku. Sasa baba akaja, alikuwa hatujui. Kaanza kumsikia mama analia. Kaja nikatoka kule. Baba akachukua glasi akampiga mama ya kichwa ikamchana hapa hivi. Kisa tu alikuwa anataka achinje kuku, mama akakataa. Mama akampigia mihogo ndo akanani akakasirika.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ya Arumeru ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, Emmanuela Kaganda, amesikitishwa na tukio hilo na ameelezea hatua za haraka ambazo zimechukuliwa kwa mzazi wa mtoto huyo.
Hatua zilizochukuliwa ni kwamba baba aliyetenda kosa hilo amekamatwa na jeshi la polisi na sasa yuko ndani wakiendelea na taratibu za kumwajibisha kwa mujibu wa sheria. Lakini pia mtoto alipelekwa hospitali kwa ajili ya kuweza kupata matibabu na amepata matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Lakini pia huyu baba yake amefunguliwa kesi hiyo ya shambulio kwa mtoto na wenzetu wanaendelea vizuri. Lakini pia tumewashirikisha ustawi wa jamii kwa ajili ya kuona jinsi ya kuweza kumsimamia mtoto huyu. Lakini tumeona kwa hali ilivyo, kwa sababu mama yupo na mtoto, baada ya kuzungumza naye anasema hatamani kabisa kukaa nyumba moja na baba yake na anatamani kwenda kuishi na familia ya mama, upande wa mama yake. Kwa hiyo wenzetu wa polisi dawati wamefanya juhudi za kuwasiliana na family members wa mama wa mtoto na wameshafika kwa ajili ya kuweza kuweka mpango mzuri wa kuona jinsi ya kuweza kumsaidia mtoto huyu aweze kukaa sehemu ambayo ni salama, ambapo atakaa kwa amani, lakini pia ataendelea na masomo yake. Watoto hawa ni zawadi kwetu, lakini watoto hawa wanatutegemea sana. Ulinzi wao na usalama wao uko mikononi mwetu. Na majumbani kwetu ndiko sehemu ambako wanatakiwa kuona sehemu salama ya kukimbilia wanapokuwa na matatizo wanaweza kukutana nayo huko barabarani, huko mitaani, huko mashuleni. Sasa tutengeneze majumba yetu ziwe ni sehemu salama kwa watoto kufurahia utoto wao na makuzi yao, lakini iwe ni sehemu salama ya kuweza kutengeneza raia wema wa Tanzania.